Mikoa yote ya TANESCO mkoa wa Dar es Salaam, lakini niko na kiongozi wao ambaye ndio msimamizi wa kanda nzima ya Dar es Salaam na Pwani. Lengo la kukutana ni mambo mawili matatu. Moja ni mahitaji ya umeme katika mkoa wetu na kero mbalimbali za wananchi kutokana na ukatikaji wa umeme. Lakini sababu ya pili ni kuangalia mpango mkakati kutokana na hali ya hewa dhidi ya mvua na namna ambavyo TANESCO imejipanga kama sehemu ya rescue isije katokea tatizo la mvua ikawa kubwa, nguzo zikadondoka alafu zikaleta maafa kutokana na shoti ya umeme. Lakini jambo la tatu ni mkakati wetu wa serikali kuhakikisha taasisi zote za umma zinakuwa na umeme. La mwisho ambao nimewaomba ni kuhakikisha kauli zao kwa wateja ambao ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam zinakuwa ni kauli thabiti, ambako wakisema wanafika baada ya dakika 2 basi iwe dakika 2, ili wananchi waendelee kupata umeme na hatimaye kufanya shughuli zao za maendeleo. La kwanza ambao wameniahidi ni kwamba umeme utaongezeka na kuanzia leo kuna baadhi ya maeneo hakutakuwa na tatizo kubwa kama ambavyo lilikuwepo. Lakini la pili ambalo wameniambia ni taasisi zangu za umma, manake ninao shauku ya kutaka kuona shule zangu zote za sekondari na msingi zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam zinakuwa na umeme. Wanafunzi wawe kwenye shule zenye umeme na walimu wafanye kazi katika mazingira ya umeme. La pili katika hilo ni kwenye eneo la hospitali na vituo vyetu vya afya. Na penyewe tunataka tuhakikisha kwamba hakuna kituo cha afya ambacho kina usumbufu au kinapata shida ya umeme. Lakini la tatu ni kwenye vituo vyangu vya polisi. Ni uhakika wa kwamba vituo vya polisi vinafanya kazi masaa 24, kwa nao wanahitaji kuwa na umeme wa uhakika. Moja la mwisho ni kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wana matatizo yanayotokana na swala la umeme, lengo la kufanya kikao hiki ni kuhakikisha kwamba wanafika kwenye ofisi husika wanapata huduma kwa wakati. Kama kuna kero utaipata kubwa zaidi na umetoa ripoti TANESCO, mara umeme nguzo imekatika au umeona waya umekatika, unaporipoti unaona hupati taarifa zaidi ya masaa 6, basi bosi wao yupo. Ikishindikana kwake, piga simu kwangu na mimi nitajua hatua ya kuchukua kuhakikisha kwamba jambo hilo linakaa vizuri.